يا رجائي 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 يا رجائي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al-mushrikun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yusli lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kulla dalalatin finnar. Watukufu wapenzi watazamaji wa Africa TV Swahili, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile tunamtakia rehma na amani kipenzi chake mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Karibuni katika mkao wetu huu tuweze kujumuika pamoja kwa ajili ya kukumbushana mawili matatu katika yale ambayo ni faida ya dunia yetu na akhira yetu. Bado napenda tuendelee kudhakirishana na kuyataja yale ambayo yanafungamana na jambo la fiqhi dua, fikihi ya dua. Tulizungumza mengi mtazamaji mtukufu yanayofungamana na maudhu kama haya, tukaona umuhimu wa maudhu haya, tukaona namna ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu anavyopenda jambo hilo la kuombwa, na mengi ambayo hata mengine pia siyakumbuki kuyataja. Lakini angalia neno lake Allah tabaraka wa taala katika hadithul Qudsi ile iliyoko ndani ya Sahihi Muslim ambayo ni hadithi ya 2577, aliposema Allah tabaraka wa taala katika hadithul Qudsi, ya ibadi, enyi waja wangu, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid fasaluni fa'ataitu kulla insanin mas'alatahu ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyat ila idha udkhila al-bahr. Subhanallah. Asema Allah jalla wa ala katika hadithul Qudsi, enyi waja wangu, law anna awwalakum wa akhirakum, lao wale wa mwanzo wenu walotangulia kuanzia kwa Adamu huko mpaka kufikia leo, wa akhirakum, na wale wa mwisho watakaokuja, wa insakum wa jinnakum, na wanadamu wenu na majini wenu, qamu fi sa'idin wahid, watasimama katika uwanja mmoja, watasimama katika uwanja mmoja. Fasaluni, alafu wote waniombe, wale waja wote niliowaumba, wale wa mwanzo, wale wa mwisho, majini na wanadamu, wote wasimame mahala pamoja. Fasaluni, kisha alafu waniombe. Faataitu kulla insani mas'alatahu, kila mmoja nimpe kile alichoomba, kila mmoja wao nimpe kile alichokiomba. Ma naqasa dhalika mimma indi, hilo halipunguzi chochote katika hazina yangu, halipunguzi chochote katika nilivyo navyo, Illa kama yankusu almikhyatu ila idha udkhila albahr, isipokuwa ni kama ile sindano itakapopunguza pale inapochochwa katika maji, katika bahari. Illa kama yankusu almikhyatu ila idha udkhila albahri, isipokuwa ni kama vile sindano itakavyopunguza pale itakapochochwa katika bahari. Ndugu yangu mtazamaji mtukufu, litazame vyema hili neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi kama hili, kisha utadabbar, uangalie ukunjufu wa rahma yake Allah Tabaraka wa Taala juu yetu, kisha uangalie na ule uhitaji wetu sisi na ufakiri wetu mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujue kwamba Allah Jalla Jalaluhu kama mja wake hakumuomba, basi hilo ni jambo lingine baya na la kinyaa, jambo ambalo ni la aibu juu yake huyu mwanadamu, na hasira za Mwenyezi Mungu ni juu yake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazina yake ni kama alivyoitaja, ndiyo yeye hupenda mja wake anong'one, amtake, amuombe, ambembeleze. Lau mtasimama katika uwanja mmoja, wale wa mwanzo wenu, wale wa mwisho wenu, wasimame majini na wanadamu wote, waniombe kila mmoja, na kila mmoja wao nimpe kile alichoomba, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma yankusu dhalika mimma indi, hilo haliwezi punguza chochote katika vile vilivyo kwangu, isipokuwa ni kama sindano kuchochwa katika bahari. Ile sindano yaweza punguza nini katika bahari? Khazain, khazina ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, mala, iko tele, imejaa, kama yeye mwenyewe asemavyo Mtume sallallahu alayhi wasallama, yaminullahi mal'a, kuliani kwa Mwenyezi Mungu, mkono wa kulia wa Mwenyezi Mungu umejaa tele. Yaminullah mal'a, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkono wa kulia wa Mwenyezi Mungu umejaa tele, umejaa tele. La yaghidhuha nafaqatun sahau layla wan nahar, haupunguzwi kabisa na kule kutoa kwa usiku na mchana, haupunguzwi kabisa na kule kutoa kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana. Venye kumuomba Mwenyezi Mungu usiku, Mwenyezi Mungu atawapa. Venye kumuomba Mwenyezi Mungu mchana, Mwenyezi Mungu atawapa. Venye kumuita Mwenyezi Mungu usiku, Mwenyezi Mungu atawaitikia. Mwenye kumuita Mwenyezi Mungu mchana, Mwenyezi Mungu atawaitikia. Asema Mtume Mwenyezi Mungu, mkono wa kulia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utele katika hazina yake, haupunguzwi na utoaji wa mchana na usiku. Araaitum ma anfaqa mundhu khalaqa as-samawati wal arda fa innahu lam yanqus ma fi yaminihi. Angalieni tangu siku Mwenyezi Mungu alivyotoa tangu alipoumba mbingu na ardhi. Tangu alipoumba mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu huwatoa kuwapa wenye kumuomba. Lakini fa innahu lam yunqis ma fi yaminihi, haikupunguza chochote katika vile ambavyo viko katika mkono wa kulia wa Mwenyezi Mungu Jalla sha'nuhu, kama ilivyokuja hadithi hii katika Sahihi al-Bukhari na katika Sahihi Muslim. Atuangazia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jambo hili kwa ajili ya kumuhimiza huyu mwanadamu awe mwenye kumuomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kumuhimiza mimi na wewe tuwe wenye kulitabikisha jambo la kuleta dua katika maisha yetu siku zote, tuwe wenye kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake Allah Jalla Jalaluhu kalamun wa man'uhu kalamun, ata'uhu kalamun, kutoa kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile ata'uhu kalamun wa man'uhu kalamun, kutoa kwake Mwenyezi Mungu ni neno na kuzuia kwake vile vile ni neno, kama yeye Mwenyezi Mungu Allah Jalla Jalaluhu alivyolitangaza akisema, inna ma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, hakika ya amri yake ya jambo lake anapotaka kitu basi husema kuwa kikawa. Je, kwake ndiyo taweza kupunguza chochote Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu? Taweza kumaliza katika vile vilivyoko kwake? Ama vile vilivyoko kwake Allah Tabaraka wa Taala hakuna hata kimoja ambacho sisi twakihitajia? Ama vile ambavyo viko mbele yake Allah Jalla Jalaluhu katika khazina yake hakuna hata kitu kidogo ambacho tunahitajia kabisa, kila kitu tunacho. Bila shaka utakuta miongoni mwa watu wale mustakbirin, watu wenye kutakabari, watu wenye sifa za vibri, ni mtu asomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atauhu kalamun wa man'uhu kalamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoa kwake ni neno tu na kuzuia kwake ni neno tu. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, hakika ya amri yake atakapo jambo Mwenyezi Mungu, atakapo kitu Mwenyezi Mungu, an yaqula lahu kun fayakun, basi ni kusema tu kuwa kitu kile kinakuwa. Hadha sha'nuhu subhanahu wa ta'ala, ndiyo habari yake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Fakaifa yastakbiru al-abdu an du'ai rabbihi wa yastankifu, ajabu vipi huyu mja aweza kutakabari kwa Mola wake asimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali akajiona kama dhalili na kama mnyonge kumuomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Wa yuqassiru fi du'ai ma annahu faqirun bikulli wajhin, na kisha akawa mvivu wa kumuomba Mwenyezi Mungu pamoja na kuwa yeye ni fakiri, ni muhitaji wa kila sampuli, kila upande. Huyu mwanadamu ni muhitaji kwa Mwenyezi Mungu. Kaifa yastakbiru wa yastankifu, vipi mwanadamu aweza kuwa mwenye kutakabari mpaka asijali kwamba asomuomba Mwenyezi Mungu ana sakhti yake, akawa hana wasiwasi. Kitu gani ambacho aweza kumfanya mwanadamu mpaka akawa katika hali kama hii? Ndugu yangu mtazamaji mtukufu wa Africa TV Swahili, utaona wallahi ni ishara ya kiburi ambacho kimemtawala huyu mwanadamu katika nafsi yake, kule kuacha kuleta dua. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, weka vipindi maalumu na zile nyakati bora za kumuomba Allah Tabaraka wa Taala. Muombe Mwenyezi Mungu kama katika lisala ya Ijumaa, kama baada ya sala, kama wakati mvua inaponyesha, nyakati zile ambazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutajia tukithirishe dua, na nyakati zingine vipindi maalumu vya ajili ya wewe kunyanyua viganja vyako viwili ukawa muomba Mola wako Subhanahu wa Ta'ala akutatulie katika zile hajati zako za kidunia na zile hajati zako za kiakhira, zote waelekea kwake. Mtazamaji mtukufu, tupate dakika mbili tatu tupunge unyunyu, kisha inshallah turudi pamoja tuweze kukamilisha maudhui yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
يا